Hii umfuate Yesu kwa sababu Yesu ni Muislamu. Uko tayari kusilimu?
Tayari.
Haya, tunaomba tumsilimishe ndugu yetu. Nitakupa mwenyekiti wangu akusilimishe inshallah. Sheikh Omar kusilimu ni maneno mawili. Sawa eh? Maneno mawili peke yake kusilimu. Haya. Haya. Vipi brother?
Poa.
Useme unaitwa Dalmas.
Dalma.
Karibu sana. Karibu sana. Kwa nini unataka kusilimu?
Nataka kusilimu kwa sababu naona Waislamu na wakubali dini ya kweli.
Ndio. Takbir!
Allahu Akbar.
Yaani ameukubali Uislamu, amehakikisha dini ya kweli. Karibu sana ndugu yangu. Unapokuwa Muislamu unakuwa uko kwenye mwelekeo wa sawa. Muislamu anamkubali manabii wote waliotajwa, Musa, Daudi, Yesu, Muhammad na wale manabii wengine. Hao nimekutajia ni wale vichwa, wale vigogo kina Ibrahimu. Sawa? Kwa hivyo maneno mawili tutayatamka kwenye kukubali Uislamu, sawa?
Sawa.
Tutayatamka kwa Kiarabu kisha nitakwambia maana yake, sawa?
Sawa.
Sema bismi, enua kidole hivi cha shahada hiki cha mkono wa kulia. Hivyo sema bismi lahi arrahmani rahim ashhadu an la ilaha
Bismillahi arrahmani rahim. Ashhadu an la ilaha
illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Kwa hayo maneno ushakuwa Muislamu. Maana yake sasa, sawa? Sema nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba hapana mola apaswaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi kwamba Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Nakiri kwa moyo na kukubali kwa ulimi kwamba Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Basi hivyo tu ushakuwa Muislamu. Unaona, kinachofuata sasa ni matendo ya Kiislamu. Matendo ya Kiislamu ni yapi? Ni kuanza ibada, kuhudhuria kwa msikiti, kufundishwa namna ya kuswali, ujue dini ya Mungu pia, uwe na mavazi mema matakatifu kama alivyokuwa akivaa Yesu, mavazi kama haya ambayo tunavaa sisi, kanzu. Unaona, uwe mtu mzuri, uishi na watu vizuri. Pia uko na wazazi wewe, si ndio?
Kunao
Ni Waislamu ama ni Wakristo?
awazangu ni Wakristo lakini Islamu.
Wazazi wako ni Wakristo.
Mimi ni Islamu kwanza sasa.
Sahihi, sahihi. Sasa bado unahitajika uishi na wazazi vizuri tu. Umeelewa?
Nakuelewa.
Unafaa bado uishi na wazazi kwa namna nzuri tu.
Sawa.
Yaani wewe uwe mwelekeo kwao, wakuone kwamba uko kwenye mwelekeo mzuri wa Kiislamu vile aliofundisha manabii. Tunafahamiana? Usikosee wazazi, usiishi na watu vibaya, uishi na watu vizuri, uswali swala zako tano na mengineyo ambayo utakuwa unafundishwa. Tuelewana vizuri? Sasa ulikuwa una jina ambalo ulikuwa ni la Kikristo, si ndio? Majina ni kwa sababu ya watu kujuana, lakini pia majina yana maana. Unafahamu? Mfano mimi naitwa Omar. Maana ya Omar linatokana na neno Ammar, ambayo ni mwenye kuamirisha, mwenye kukuza mambo, kuyafanya mambo kuwa mazuri, kama haya vile ambavyo yamekuwa mazuri. Kuna jina la Hassan, maana yake ni mtu mwema mzuri. Unafahamu? Majina yana maana zake ambazo nzuri nzuri. Kwa hivyo tunahitajika hata kwenye dini tuitane majina mazuri mazuri. Wewe jina lako ulikuwa unalijua maana yake? Hujui, ulipewa. Sasa unaweza ukachagua jina zuri la Kiislamu. Umeishi na Waislamu, unajua majina, chagua lile ambalo umelipenda.
Athumani.
Takbir!
Allahu Akbar.
Anaitwa Uthman. Uthmani jina la mmoja katika maswahaba watakatifu ambao walikuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa na sifa mtu mwanzo msomi, alikuwa mtu ambaye ni mpole, mwenye haya na mengi mengi ambayo alikuwa yuko nayo. Kwa hivyo karibu sana, Keti tu upande huu wa pili usikize maandiko ama uko kazini. Basi utaandikiwa jina kwa na utakuja kwa mwalimu.